Nataka niwaeleze kwamba UVCCM ni taasisi ambayo imeanzishwa na Chama cha Mapinduzi mwaka 1977, lakini kabla haijawa UVCCM zamani ilikuwa inaitwa TANU Youth League. Naamini kwenye history mmesoma kuhusu TANU. Lakini kulikuwa kuna lengo la kuanzishwa kwa UVCCM, na ningependa mjue ili muone kwamba iko sababu ya leo UVCCM kurudi hapa kuja kuzungumza nanyi. Sio kwamba wameamua tu kuja kufanya siasa wapoteze muda. Hapana. Wakati wazee wetu zamani wanapambana kuhakikisha kwamba Tanzania inapata uhuru kutoka kwa wakoloni, kulikuwa kuna vyama. Kulikuwa kuna African Association ilianzishwa mwaka 1929. Baadaye ikaja ikaitwa Tanganyika African Association. Lakini African Association hiyo hiyo ilikuwa pia kwa upande wa Zanzibar. Ilianzishwa mwaka 1939. Baadaye ikajiunga na Shirazi Association wakaunda Afro Shirazi Party. Alafu Afro Shirazi Party lengo lake kuu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanapambana kupata uhuru wa Zanzibar. Na TANU lengo la kuasisiwa kwake ilikuwa ni chama cha kupambania uhuru wa Tanganyika, ambapo mwaka 61 wakafanikiwa, ukapatikana uhuru wa nchi ya Tanganyika. Lakini kwa sababu TANU lengo lake kuu ilikuwa ni kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na Afro Shirazi Party lengo lake kuu ilikuwa ni kupatikana kwa uhuru wa Zanzibar. Baada ya kuwa uhuru umeshapatikana, vyama hivi viwili vikaonelea kwamba hakuna sababu ya kuendelea kuwa na vyama viwili vyenye lengo moja ambalo pia lengo lake limeshatimia. Badala yake watengeneze chama kimoja kitakachokuwa kina nguvu kifikra na vitendo, kitakachoweza kuendesha mapinduzi Tanzania na sehemu nyingine ndani ya Afrika. Kumbuka hiyo imeshakuwa 77, maana yake 64 imeshakuwa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo Afro Shirazi Party yenyewe ilikuwa na jumuiya ya umoja wa vijana, ilikuwa inaitwa Afro Shirazi Party Youth League. Na TANU ilikuwa na jumuiya ya umoja wa vijana, ilikuwa inaitwa TANU Youth League TYL, na ile ilikuwa inaitwa ASYL. Kwa baada ya hapo ikaja ikazaliwa CCM mwaka 77. Baada ya kuzaliwa kwa CCM ndipo ukazaliwa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mwaka 78. Lakini kwa nini hii Umoja wa Vijana ilikuwepo tangu wakati wa TANU ikiitwa Youth League na wakati wa Shirazi Party ikiitwa Youth League? Lengo lake lilikuwa ni nini? Kwa kuwa wazee wetu walijua kwamba wanaendesha mapambano dhidi ya wakoloni kuhakikisha kwamba nchi hii inapata uhuru, waliona ipo sababu ya kuwaandaa vijana ambao watashiriki katika kuongeza chachu ya mapambano ya kupatikana kwa uhuru, lakini pia watashiriki katika kuandaliwa kuja kuwa viongozi wa baadaye baada ya kuwa tumepata uhuru. Wazee waliamini kwamba baada ya kupata uhuru nchi lazima vijana waweze kupata nafasi kuliongoza taifa hili. Viva vijana, viva! Viva! Kwa nini nasema haya? Nayasema haya ili mjue kwamba Umoja wa Vijana uliasisiwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba vijana wanaandaliwa kuja kuwa viongozi mahiri, viongozi wazuri wa kuliongoza taifa la Tanzania. Na vijana wenyewe ni wakina nani? Vijana hao ni mimi, vijana hao ni wewe, na vijana wengine ndio hawa mnaona wamekuwa walimu wetu, na wao walikuwa vijana kama sisi, walikuwa mabinti kama nyinyi, si ndio mwalimu mkuu? Wakafundishwa, wakafundishika, wakafaulu, wakaweza kuingia katika sekta tofauti tofauti ikiwemo elimu, na sasa wanalisaidia taifa kwa kukuelimisha wewe ili baadaye uje kulisaidia taifa katika namna nyingine. Sasa wewe ni nani? Wewe ndio yule kijana ambaye wazee waliamini kwamba tukipata uhuru utakuwa ni sehemu mojawapo ya kulisaidia hili taifa liende mbele. Wewe ni nani? Siwasikii. Wewe ni nani? Naam, waliamini kwamba wewe utakuwa ni sehemu mojawapo ya kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi, gurudumu la kuhakikisha kwamba mapinduzi yanaendelea kufanyika. Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi. Mapinduzi ya nini? Mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kilimo, mapinduzi katika elimu, mapinduzi katika afya, kama jinsi ambavyo Samia Suluhu Hassan anaendelea kufanya hivyo kwa kuhakikisha kwamba ninyi mnasoma katika shule nzuri, wadogo zenu wanasoma katika shule nzuri, tena kwa elimu bure. Mkimaliza hapa mnaenda vyuo vikuu, mnapewa na bumu ambalo ni sawasawa na shilingi 10,000 kila siku pale unaipata ya kula, unapata hela ya hostel, unapata elimu nzuri kabisa. Haya ni mapinduzi ambayo chama hiki kiliamini kwamba tukipambana tukaupata huo uhuru tutaendelea kuyafanya kwa maslahi ya wote. Message yangu kwenu vijana, mabinti, message yangu kwenu ni kuhakikisha kwamba Unajitambua wewe ni nani? Jitambue wewe ni nani, utambue kwamba kuna jitihada zilifanyika za kuhakikisha mpaka leo wewe umekaa kwenye hicho kiti unasoma. Na inabidi utambue kwamba jitihada hizo inabidi ziendelee kufanyika ili kuhakikisha kwamba wanaokuja nyuma yetu waje kupata elimu bora zaidi ya hii unayoipata. Lakini utambue kwamba hata baada ya leo utakapotoka hapa shule, unalo jukumu la kuendelea kusukuma gurudumu la maendeleo kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kusonga mbele. Wewe ndio kijana ambaye tunakutegemea, wewe ndio kijana ambaye tunaamini kwamba hatupotezi muda katika kukuelimisha. Niwaachie ujumbe huu, mjitathmini leo na kesho, kwa sababu taifa hili linawategemea hata sasa na baadaye. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe kipaza hiki kwa katibu wa vijana wa kata ya Mabwepande.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa Preform 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.